Nikukaribishe katika sehemu ya 9, ikiwa ni season ya pili ya hii simulizi inayoitwa Binti Kipofu. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Vikram alikuwa anamwambia Lali kujifanya kuwachukia watu unaowapenda ni kujiumiza bure. Lari alionekana kujaza mayai mdomoni huku akilia, maskini Mungu. Je, nini kilichoendelea? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii. Kumbuka simulizi hii na nyingine nyingi zaidi utazipata kupitia hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi naitwa ANKOJ. Karibu. Patrick, nataka uwe makini na Vikram, kwani Vikram sio mwanaume wa kuamini kirahisi ya kwamba mimi sio Tropina wala sio eti kwamba sioni. Lazima athibitishe yote hayo. Alizungumza Tropina na kuweza kukumbuka ya kwamba baada tu ya Harman kuingia ukumbini aliweza kuonana na Vikram ambaye alionekana kushtuka, na hapo hapo aliweza kuwatuma watu wakawawekee ulinzi Mila pamoja na V. Alafu kuna kitu kimoja nitakifuatilia mimi mwenyewe, alizungumza Tropina na kutizama pembeni. Patrick aliweza kutoa ishara ya sawa kwa kutikisa kichwa chake, na hapo hapo aliweza kuja msichana ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kuonekana akiingia airport. Alikuwa anaingia na Pina pamoja na Patrick. Wifi, aliita na kutabasamu. Ndio. Lini nitaenda kumwona kaka Halman? Sijamuona takriban miaka 3 sasa, na niliweza kumwona kwa masaa machache tu katika events ile, lakini alipotea. Alizungumza Jacinta. Usijali, kwa kuwa anapafahamu nyumbani, basi atakuja tu au atakupigia simu, ila kwa sasa yuko busy na ana mambo ya kufanya. Alizungumza Pina na kumshika mkono Jacinta. Kwa upande wa Vikram, Milestone Navi, nahitaji mnisikilize haswa haswa Mila, alizungumza Vikram aliyekuwa amempakata V. Hamtaenda shule. Kwa nini anko? Anko wako anataka nyie msome hapa hapa nyumbani. Nitawaletea mwalimu wa kuwafundisha hapa na nitawatengenezea chumba kidogo kwa ajili ya maktaba yenu. Daddy, kuna tatizo lolote lile juu yetu? Ulipotea ndani ya miaka 4, alafu jana pia kama sikuwa nilikuelewa, kuna mtu yeyote anakutishia wewe kupitia sisi? Aliuliza Milestone. Nashukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwepesi wa kuelewa, alizungumza Vikram na kumshika mkono Milestone ambaye ni mwanae. Sasa kwa kuwa umeweza kulitambua hilo, inabidi umwekee umakini ndugu yako, alizungumza Vikram, na Milestone alitikisa kichwa. Larry alikuwa pembeni na maongezi yale aliweza kuyasikia. Kama tunavyofahamu ya kwamba Vikram aliweza kupotea ndani ya miaka 4 na aliweza kurudi tu jana. Leo kawaambia watoto wake hivyo. Alizungumza Larry. Watoto wake? Aliuliza Tropina. Milestone na ile takataka nyingine ya Colin, alizungumza Larry na kuonyesha kuchukizwa. Unamaanisha vi? Huyo huyo bana, kwani mpaka umtaje jina? Aliuliza Larry na kuonyesha kuchukizwa kisha kuanza kuondoka. Sasa unaenda wapi na tujamaliza kuzungumza? Aliuliza Tropina, lakini Larry alishaweza kufika mbali sana. Amani, kuwa makini na huyu pindi hawapo pale. Anaweza akamwekea hata sumu yule mtoto.
Kwa kumchukia tu, aliagiza Tropina. Basi bana, ilikuwa ni asubuhi na mapema sana ya siku nyingine, na alionekana Alice kunyata kwa kuingia ndani. Umetoka wapi sasa hivi? Aliuliza Vikram aliyekuwa juu ya ngazi akimtazama Alice. Alice alishtuka sana na ilibidi asimame pale pale. Vikram, swali langu ni jepesi sana. Umetoka wapi? Nilienda kwenye party ya rafiki yangu. Tulikaa sana huko. Sasa usiku ulipoweza kuingia ndo nikaona bora nilale huko huko. Kwa nini niliweza kukupigia simu ulikata na hatimaye ukazima? Kulikuwa kuna kelele na nilivyokuwa nikitafuta sehemu nzuri ya kuzungumza na wewe simu yangu ilizima chaji. Okay, simu ilizima chaji, si ndio? Aliuliza Vikram baada ya kushuka kutoka kwenye ngazi huku akitabasamu, kisha akanuna hapo hapo. Angalia ulichoweza kupambania. Kikawa ni zero. Kwani siku nikigundua unanisaliti japo kwa mawazo tu, tunaachana. Alizungumza Vikram na kupanda ngazi zake kuelekea juu. Wakati upande wa ndani sehemu ya kupiga mswaki alionekana V akiwa anapiga mswaki. Ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia Lari. Kisha akachukua mswaki na kwenda kupiga mswaki upande wa pili, ambapo hapakuwa mbali sana na pale alipo V. Lione linaamka sasa hivi, alizungumza V, na Lari aliyasikia yale maneno na kumgeukia. Wewe unasema nani Livivu? Amna, alizungumza V na kujiosha uso wake. Nilichafu kweli, linaongea na mswaki mdomoni, alizungumza V, na Lari aliyatema mapovu ya mswaki yaliyokuwa mdomoni mwake, kisha akatupa mswaki na kumfuata. Wewe mama, lione lilivyolijinga kama babake, alizungumza Lari na kumsogodola kukichwa. Hapo hapo aliingia Queen. Unamfanya nini binti yangu? Aliuliza Queen na kumsukuma Lari pembeni, huku akimchukua mwanae na kumtoa pale juu alipokuwa amekaa kwa ajili ya kupiga mswaki. Nani kakupandisha huko juu? Colin alinipandisha na kuniambia anaenda kuchukua mswaki wake tuje tupige wote, alizungumza V na kujifuta machozi yake. Lari, una shida gani na mtoto wangu lakini? Hivi huwezi kumchukulia mtoto huyu kama wa kwako na uache kumfanyia hayo unayomfanyia? Siwezi kuwa na mtoto mjinga kama huyo, maana ningeshatupiaga mtoni siku nyingi sana. Kaone jinsi kalivyo. Ndio maana hata hujasukutua meno yako. Mchafu sana wewe. Kaone kalivyo kabaya kama babake, alizungumza Lari na kutoka nje. Vi, msikilize mamako. Kaa mbali na Lari, usimuongeleshe wala usijibizana naye chochote. Sawa? Na kama akinisodoa tena kichwa, utamwambia mama, wala usimjui chochote, sawa? Ndiyo mama, alijibu V na kumkumbatia mama yake. Wakati huo Colin alikuwa amekaa mahali akicheka na kusema, nitakufanya wewe umchukie Lali kupitia mtoto wenu mwenyewe, na mwisho nikishindwa nitamuua mimi, lakini atakuwa Lari kwa sababu yeye ndiye mwenye kumchukia V. Alitabasamu sana. Ulikuwa ni muda wa mezani na Lari alikuwa akimtazama sana V. V alikuwa akimtazama pia Lari. Usinitazame nayo macho yako mabaya, nitakutoboa sasa hivi, alizungumza Lari na kuendelea kula. V alimtazama kwa macho makali bila kumjibu chochote kile. Usinitazame mimi hivyo wewe, alizungumza Lari. V aliendelea kumtazama na Lari aliinua kijiko na kutaka kumpiga nacho cha kichwa. Mama, aliita V na Lari aliacha.
Unafikiri mimi namuogopa mamako? Mjinga kweli wewe. Alizungumza Larry na kuondoka mezani pale akimwacha V. Na wakati huo nao Queen alikuwa akija eneo la kulia chakula na walipishana na Larry. Uko salama vipi mwanangu? Alitaka kunipiga na kijiko, alizungumza V, na mama yake alimshika kichwani. Larry, kwa nini unataka kujenga uadui na mtoto wako? Mbona umebadilika hivyo eti? Aliuliza Queen, na hatimaye aliweza kupata ujumbe katika simu yake. Aliufungua na kuusoma ujumbe ule, kisha akamtizama mwanae V aliyekuwa akila wali. Naam, kwa upande wa Alice, Daudi, nitakupa chochote kile utakachoweza kukitaka, lakini kuna mtu nahitaji unisaidie kumfanyia kitu. Kitu gani? Daudi, tumeanza kufanya kazi kwa miaka mingi, mpaka usiniamini kwa kiasi kikubwa hivyo. Wewe fanya kazi na baada ya kuisha kazi nitakulipa. Unajua Alice, umeshanifanya nimemsaliti Adrian, ambaye pesa yake alikuwa akinilipa nyingi, na mimi nikawa nakuletea information zake. Sasa Adrian akirudi na mimi nitarudi kwake. Daudi, sawa. Tuone kama utaweza kufanya hivyo, kwani nitamwambia siri zake zote ulizoweza kuniambia. Unataka nini kwani Alice? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sikuvuti kabisa? Alitaka kuuliza Daudi, lakini aliacha kuzungumza baada ya mkono wake kugusishwa kifuani mwa Alice. Naam. Queen aliweza kuja nyumbani majira ya saa 4 za usiku na Lale alikuwa juu kabisa gorofa akipata unywaji. Yaani ndo anarudi nyumbani usiku. Si ajabu ametoka kwa mwanaume mwingine baada ya kumwacha Colin na mwanae. Yalikuwa ni maneno ya Larry na kushuka kwa ajili ya kumfuata. Alipishana naye katika ngazi na Queen alimpita bila salamu. Wewe umetoka wapi sasa hivi? Nimetoka kazini. Kazi gani wewe kurudi usiku wa manane? Nimeshakwambia nimetoka kazini. Nafikiri inatosha, ukijua tu hivyo inatosha. Larry alienda akamshika mkono Queen. Hapa ni nyumbani kwangu. Mwisho kurudi ni saa 2 usiku, ukizidisha nenda katafute nyumba ya kurudi saa 10 za usiku. Alizungumza Larry na kutupa mkono wa Queen kisha akaingia ndani kwa hasira. Colin alikuwa pembeni na aliweza kutabasamu baada ya kuona tukio lile. Wakati hayo yakiendelea, Vikram aliweza kuyaona na baada ya Queen kupanda juu alijitokeza Colin na kutabasamu. Vikram aliendelea kumtazama na hapo hapo ujumbe mfupi uliingia katika simu yake. Aliweza kufungua na ulikuwa ni ujumbe ambao ulimfanya atoke nje na kuchukua gari lake kisha akaondoka. Hakuna mtu yoyote aliyeweza kutambua utajiri aliyokuwa akiumiliki Vikram, kwani alionekana mtu simple sana na anayefanya kazi za kawaida tu. Katika jumba alilokuwa anakaa mamake Alice, walionekana watu watatu wakija huku wakigonga nyumba ile baada ya miaka 5 kupita. Mamake na Alice ana shida gani? Miaka 5 sasa bila hata salamu. Alizungumza mwanamke yule ambaye aliweza kuja na wenzake. Waligonga bila mafanikio yoyote yale, na walipoona kimya sana baada ya kusubiri kwa masaa mengi, waliamua kubeba virago vyao na kuondoka. Hawakufika mbali sana, waliweza kuonekana na jirani ambaye alikuwa karibu na eneo lile. Mmekuja kumtafuta mamake na Alice? Ndiyo. Siku hizi hakai hapa tena. Anakaa kwa binti yake huko alipoweza kuolewa, na wala hajawahi kujaga hapa kutusalimia kuanzia alivyoondoka. Alizungumza jirani yule. Unapafahamu huko aliko sasa hivi? Tunahitaji kwenda.
Naam. Tukiachana na hapo turudi kwa Alice. Umetoka wapi? Aliuliza Milestone aliyekuwa akijisomea barazani. Babako yuko wapi? Aliuliza Alice. Milestone alimtazama kwa macho makali kisha akarudisha macho yake katika kitabu chake alichokuwa kikisoma. Sinakuuliza, babako yuko wapi? Vi, njoo, njoo. Anko wako yuko wapi? Sijui, mimi nilivyoamka sijamuona. Alizungumza Vi. Amelala nje kama ulivyoweza kulala nje. Ila kuna tofauti, yeye alienda kufanya kazi na wewe unajua ulichokifuata. Alizungumza Milestone na kusimama kisha kuondoka. Aka katoto kangekuwa sio kwangu aka, ningekavunjilia mbali. Mbona kanapenda sana kunifuatilia? Ngoja. Kwa nini Vikram hajalala nyumbani? Ameenda kulala wapi? Alijiuliza Alice na kuchukua simu yake kisha akaipiga haraka haraka. Kwa upande wa Jimmy, boss, bado tu tumeshindwa? Aliuliza Jimmy. Nashindwa kujua nifanye nini tena. Kwa maana kuingia kwa Harman hapa Tanzania, nina uhakika kuna kitu anataka kufanya tu. Na kwa kuwa anahisi mimi nahusika na mauaji ya babake, lazima atake kulipiza kisasi tu kupitia familia yangu. Hivyo Milestone, V pamoja na Queen nitawaleta hapa. Alafu kitu kingine, mtafute mtu atakayeweza kumfuatilia Colin kwa makini, nijue ratiba zake zote ndani ya siku nzima. Majibu ya DNA yametoka, alizungumza Dr. Kim na kutoa karatasi ya majibu. Haiwezekani kwamba yule sio Tropina. Hapana, Harman sio mjinga hata kidogo, mpaka kae karibu na yeye. Kama Harman hatataka kumwacha Tropina, basi kuna njia ya kutumia. Lakini pia mbona ni kipofu kama sio Tropina? Jimmy sio kipofu yule, anaweza akawadanganya wote, ila sio mimi, alizungumza Vikram. Nakumbuka siku ya kwanza kuonana naye aliweza kushtuka. Sasa kama ni kipofu angewezaje kujua mimi niko mbele yake? Na kingine, hata ajiite nani, yeye bado ni Tropina, alijizungumzia moyoni mwake Vikram. Msikilizaji, wakati huo Tropina alikuwa katika jumba moja kubwa, huku akifikiria siku ambayo aliweza kumwona Vikram akitizamana na Harman. Kwa nini Harman na Vicky walitazamana namna ile? Aliendelea kujiuliza Tropina, na ghafla alisikia sauti ya Vikram ikilitaja jina lake. Amepajuaje hapa? Alijiuliza Tropina na kushusha pumzi ndefu kisha kuelekea huko huko aliko Vikram. Yuko wapi huyo mume wako? Aliuliza Vikram. Samahani, ila ningeweza kwanza kukutambua wewe ni nani kabla kukwambia mume wangu yuko wapi, alizungumza Tropina na kusogea mbele zaidi. Mimi naitwa Pina, ni mke wa Harman, alizungumza Tropina na kumfanya Vikram acheke. Eti Pina. Ah. Alirudia kauli ile Vikram na kutabasamu. Mfikishie taarifa hii Harman. Mimi sio mjinga kama anavyofikiria yeye. Na endapo atamgusa mtu yoyote yule katika familia yangu, na mimi nitamuumizia familia yake tena. Nitaanza na wewe mke wake, alizungumza Vikram na kuondoka. Ana shida gani huyu? Alijiuliza Tropina na kumtizama Vikram akiishilia eneo lile. Sijawahi kumwonaga akiwa katika sura hii kabla. Katika upande mwingine alionekana mama yake na Queen akiwa anakuja katika nyumba ya kina Larry akiwa na ghadhabu sana.
Yuko wapi huyo baba huyu mtoto wako? Eh? Kumbe umekuja kukaa huku kwa ajili ya huyo mpuzi wako. Yuko wapi? Yuko wapi mpuzi wako? Aliingia ndani Zena kwa jazba sana na mlangoni alikutana na V. Yuko wapi huyo babako? Alimuuliza V ambaye alikuwa anabaki kumtazama. We nani? Aliuliza V, na hapo hapo Milestone alitokea. V, nenda chumbani kwako. Kwa nini? Aliuliza V. Na wewe, yuko wapi huyo babako mpuzi? Aliuliza Zena. Kama umemfuata babangu au baba yake na V, wote hawapo hapa ndani. Labda uende urudi baadaye. Alizungumza Milestone na kumshika mkono V, kisha akaanza kuondoka naye, na wakati huo Larry alikuwa akiingia ndani baada ya kutoka kwenye mahangaiko yake. Ghafla macho kwa macho na mama yake Queen. Alisitisha hatua zake na ghafla alishangaa baada ya kumwona mamake Queen akiwa anakuja kwa jaziba sehemu aliyoko. Aligeuka nyuma kutizama kama kuna mtu nyuma yake, lakini hapakuwa na mtu. Alipogeuka tu alikutana na kibao cha mama yake Queen. Alipotaka kumpiga kingine, Amani aliweza kumzuia na kumshika mkono. Wewe mama una shida gani? Aliuliza Larry. Wewe uliona ulichokifanya ni sahihi? Eh? Si ndio? Ukamtenganisha binti yangu na familia yake kwa ajili ya huyo laana wako, alafu unakuja tu bila hata kuja na kututaka radhi. Unaongelea nini wewe? Mbona mimi sikuelewi? Aliuliza Larry aliyekuwa hajamuelewa Zena. Ngoja nije nikupige kibao kingine kisha utaelewa ninachokimaanisha. Alizungumza Zena na kutaka kujitoa mikononi mwa Amani. Mama, aliita Queen na kumsogelea mama yake. Aha, na waona sasa pamoja. Kabla hajamalizia kuzungumza, Vikram alitokea. Rari hajui chochote kile unachotaka kumwambia, na ni bora kama utaondoka kimya kimya bila kuongeza neno lolote lile katika mdomo wako, kwani utaifufua kesi yako. Alizungumza Vikram na Zena alijitoa mikononi mwa Amani. Alimtazama Larry na kumnyoshea mkono. Alipofika mbele kidogo, V alikuwa amesimama. Milestone alipita katikati yao na kumfanya V adondoke chini. Queen alimfuata mwanae na kuminua kisha kuondoka naye. Wakati huo huo, naye Larry alipanda juu ya ngazi kwa hasira na kuelekea kwenye chumba chake. Uko salama? Aliuliza Vikram akimuuliza mwanae Milestone. Alitikisa kichwa ishara ya kwamba yuko salama. Baada ya muda kidogo alionekana mtu akigonga mlango katika chumba anacholala Amani pamoja na Larry. Amani alienda akaufungua mlango kisha akaingia ndani. Queen aliyeweza kuja na bakuli kubwa kidogo, akiwa ndani ameweka barafu pamoja na kitambaa cheupe. Hii utachukua na kuweka sehemu ambayo mama aliweza kukuumiza. Siwezi kushika kitu cha baridi mimi. Kwa hiyo kazi hiyo utaifanya wewe, kwani mamako ndo chanzo cha haya. Alizungumza Larry na Queen aliweza kuinama na kuweka barafu katika kitambaa kile. Mimi nawapisha kidogo. Alizungumza Amani kauli hiyo na kutoka nje. Queen alianza kumwekea barafu ile katika upande aliloweza kupigwa kibao, na ghafla Larry alitoa mlio wa kuumia na kumfanya Queen aache kila alichokuwa anaweza kufanya, huku mkono wake ukiwa unamtetemeka. Vipi, nimekuumiza au? Aliuliza kwa sauti ya upole sana Queen na kumfanya Larry abaki akimtazama hasa hasa machoni na kujifuta huku akimsogelea zaidi na taratibu kabisa, huku Queen akiyafumba macho yake na kushika kitambaa kile kwa nguvu. Hapana, maji hayo ni baridi, alizungumza Larry na kurudisha uso wake nyuma kisha kumfanya Queen abaki na aibu. Sawa, ngoja nikafuate bonge lingine ambalo sio la baridi sana, alizungumza Queen na kusimama, ila Larry alimshika mkono Queen na kumsogeza mpaka karibu na ukuta, kisha akaanza kumpapasa nywele zake. Queen, kitu gani kibaya niliweza kukufanyia juu yako mpaka mamako anasema nimerudi na sijaenda kuwataka radhi? Alizungumza Larry, na katika uso wa Queen aliona umebadilika.
Queen alikumbuka ya kwamba msimamo wake wa mwanzo ulikuwa ni yeye aweze kuolewa na Larry, na hata miaka 10 ingepita pasina Larry kurejea Tanzania, basi angeendelea kusubiri. Lakini msimamo huo uliweza kubadilika baada ya siku moja mtoto wake V kuweza kunyakuliwa mikononi mwake na watu wasioweza kujulikana. Alipokuwa akipiga kelele za kuomba msaada, ndipo alipoweza kwenda Colin na kuwafuata na gari watu wale. Baada ya dakika 10 kupita, alirudi akiwa na mtoto, lakini katika hali mbaya sana ambayo ilimshtua kila mmoja. Mwili wake uliweza kujaa alama za visu na aliweza kupelekwa hospitalini, na akiwa pale aliweza kumwomba Queen kama atatoka salama basi akubaliane naye kufunga naye ndoa pindi umri ukifika. Queen aliweza kukubaliana na hilo. Wakati akikumbuka hayo, Queen machozi alikuwa akimtoka na Larry alibaki akimshangaa. Sihitaji umchukue V kutoka kwangu, kwani pindi nitakapokuambia V ni mtoto wako, basi hutataka akae na mimi kwa sababu ya Colin. Alijizungumza kimoyomoyo Queen na kutoa mikono yake ya Larry katika mwili wake, kisha akatoka nje ambapo aliweza kupishana na Colin aliyeweza kumwona alitoka katika chumba cha Larry. Naam, kwa upande wa Harman, Jackie, namhitaji Milestone katika ngome yangu kwa sababu ndo kitu cha thamani na cha pekee ambacho anacho Vikram, alizungumza Harman. Sawa boss, alijibu Jackie na kumtazama Kelvin ambaye alishindwa kuelewa. Jackie, ina maana Daniel hakuwa Dickson bali Vikram, au mbona mimi sielewi? Alizungumza akikuna kuna kichwa chake. Kwa upande wa Larry, Bwashe, najua kwamba unatambua. Basi niambie ni kipi hicho, kama hamtataka kuniambia basi nitaenda kwa mama yake Queen. Larry, nafikiri ni vizuri sana kama kitu hicho utaweza kukisikia kwa Queen yeye mwenyewe. Mpe muda kidogo na atakwambia yeye mwenyewe. Alizungumza Vikram na kutoka nje. Wakati huo Milestone alikuwa akipita pale. Mila, njoo, aliita Larry na Milestone alikuja. Najua ni mwelewa sana na babako hawezi kukuficha kitu chochote kile, kwa hiyo nahitaji uniambie ukweli. Nikwambie? Nikikwambia utanipa nini? Au utaniamini? Aliuliza Milestone, na Larry alitikisa kichwa chake ishara ndio atamwamini. Basi usimchukie V na vitu vyote unavyovifanya juu yake kwa ajili ya kumuumiza uache. Baada ya kuzungumza hivyo aliondoka zake Milestone. Huyu mtoto mshenzi nini? Mimi namuuliza maswali yanamuingizia yule kichao. Pumbavu sana. Alizungumza Larry na kutazama pembeni. Ghafla alishtuka na kuonekana kama kukumbuka kitu hivi. Hapana, haiwezekani. Hii nyumba bado ina mende. Huyo si mende huyo? Alijiuliza na kuanza kupanda juu ya ngazi haraka haraka. Queen akiwa katika kampuni ya Precious Mineral Limited, akiwa kama modo wa kampuni hiyo kwa kutangaza madini ya dhahabu kupitia cheni, hereni na viatu mbalimbali vinavyoweza kutengenezwa na kampuni hiyo. Simu yake iliita na alipoitazama alikuwa ni Larry. Samahani kidogo, alizungumza Queen na kutoka nje ya jukwaa alilokuwa akipiga picha. Hello? Uko wapi? Una shida gani na mimi Larry? Kama huna kitu cha maana kuzungumza na mimi nakata simu. Sasa kata uone. Haka katoto kako nitakafanya nini leo? Kata uone. Haya, unasemaje? Nimekuuliza uko wapi? Kuanzia asubuhi sijakuona. Aliuliza Larry. Queen alishusha pumzi ndefu kabla ya kumjibu.
Naam. Kwa upande mwingine alionekana Milestone akiwa na Dr. Kim katika jumba la shopping, huku Mila akichagua baadhi ya vitu. Katika jumba hilo, Tropina alikuwa eneo hilo akiwa na Jacinta. Ghafla alihisi mapigo ya moyo wake yanaenda mbio, na kama anahisi kitu, hata Milestone alihisi hivyo hivyo katika upande wake, na aliweza kushika moyo wake. Young Master, kuna shida nini? Kuna shida yoyote ile? Aliuliza Dr. Kim. Moyo wangu unaenda kasi sana. Hebu nione, alizungumza Dr. Kim na kumshika kifuani Milestone. Mbona hauna tatizo lolote? Hebu ngoja kwa nikakuletea maji kwenye gari kisha unywe, alizungumza Dr. Kim, na kutoka nje Milestone aliendelea kushika baadhi ya vitu ambavyo alihisi vinamfaa huku akiushika moyo wake. Nyuma yake alionekana Jack akiwa amevalia mavazi meusi na kufunika uso wake vizuri. Alitoa kitambaa na kumimina madawa fulani yaliyokuwa kwenye chupa. Alipiga hatua za mbele na kuelekea mahali alipo Milestone ambaye alihisi kama kuna mtu nyuma yake. Alitabasamu tu kidogo, kisha akamwaga vitu baadhi vilivyokuwa katika shelf lile lililokuwepo na kufanya watu wote wageukie mahali walipo, na ikawa ni ngumu kwa Jackie kwenda kumteka mtoto yule kama alivyokuwa ameweza kukusudia. Jackie alirudisha kitambaa chake mfukoni, na aliporudisha macho yake kutizama alipokuwa amemwona Milestone, hakuweza kumwona tena. Alitizama huku na kule, lakini hapakuwa na mtu zaidi ya wahudumu walioweza kufika pale na kurudisha vitu vilivyoweza kudondoka. Alianza kumtafuta, na wakati huo Milestone alichukua kapero moja iliyokuwa ndani ya jumba lile na kuweka pesa ya kofia ile chini, kisha kuanza kumkwepa Jackie aliyekuwa akimfuata. Aliweza kupita nyuma ya Tropina aliyekuwa akikabidhi vitu kwa ajili ya kulipia, na Tropina aliweza kuhisi kitu fulani ambacho kilimfanya geuke na atizame mlangoni, ambapo aliweza kumwona mtoto mdogo akiishiria mlangoni. Na hapo hapo Dr. Kim aliweza kutokea na kumshika mkono. Akiwa bado anashangaa, aliweza kumwona tena mtu akipita eneo lile lile na kutoka nje. Huyo alikuwa ni Jackie. Nakuja, alimwambia Jacinta na kutoka nje kwa ajili ya kwenda kutizama ni kipi kinaendelea. Alipofika ndipo gari lilikuwa likiondoka eneo lile, huku Milestone akitoa kofia yake na kutizama nje, ambapo aliweza kuonana na Tropina kwa mara ya kwanza na kuhisi kitu ndani ya moyo wake. Hivyo hivyo pia kwa Tropina naye. Mtoto wa Viki, kwa nini kila nimwonapo nahisi kama ana ukaribu na mimi zaidi ya kuwa na uhusiano na Vikram? Alijiuliza, na aliweza kumwona Jack akipigapiga mateke katika gari lake ambalo liliweza kuonekana kuwa na pancha. Alivua miwani na kumtazama Jackie kwa makini. Jackie aliweza kugeuza macho yake, na alipoweza kukutanisha macho yake na Tropina, alianza kuwa na wasiwasi. Kwa upande wa Halan, unaongea upumbavu gani wewe? Umeshindwaje kumkamata Milestone? Unajua kwa hiki ulichoweza kukifanya lazima utalipia. Sasa jiandae kwa kile Dickson atakachoweza kukufanyia, alizungumza Halan na kukata simu. Kwa upande wa Vikram, nini? Aliuliza Vikram kwa sauti kubwa, na hapo hapo akasimama katika meza yake. Huyu mjinga huyu sitamwacha hai, nitamwonyesha tu, alizungumza Vikram na kutoka nje ya chumba chake. Bwashe, kuna nini? Mbona una hasira hivyo? Aliuliza Larry alikuwa amekaa kwenye kochi. Hebu nifuate, alizungumza Vikram na kuingia chumbani kwake ambapo aliweza kumfuata. Alifungua drawer yake na kutoa bastola yake, kisha akampatia Larry ambaye alianza kuuliza, ya nini hii? Alafu bwashe, hiyo si bastola hiyo? Sitaweza kuwalinda watoto wote kwa wakati mmoja, hivyo hii utamlinda Vi. Sijakuelewa, alizungumza Larry na kumfuata nyuma Vikram aliyekuwa anatoka nje. Maisha ya Queen na V na ayaache mikononi mwako. Mimi nitawekea umakini wa maisha ya Milestone, Tropina pamoja na mimi mwenyewe.
Yaani namaanisha kwa nini mimi nimlinde huyo mtoto wakati na babake? Larry, acha kuwa mjinga na uweke umakini hiki nilichokwambia. Alizungumza Vikram na kuikoki bastola nyingine kisha kaondoka. Bwashe, kuwa makini na uendako. Alizungumza Larry na Vikram alitikisa kichwa na kutoka eneo lile. Kwa upande mwingine, hivi unakumbuka siku ile niliokuhadithia kwamba ndugu wa mama Alice walikuja kumwona? Nakumbuka. Niliwapeleka mpaka katika nyumba anayoishi Alice. Baada ya kufika tu walianza kuniuliza eti nimewapeleka wapi? Mbona yule sio Alice wao? Hapo sijakuelewa mbona. Aliuliza mama aliyekuwa akipigiwa story. Walimkana na kuondoka zao. Pia hata mimi nahisi kama si yeye, ila sina uhakika. Alizungumza mama yule aliyekuwa na mwenzio wanapiga umbea. Unamaanisha nini? Namaanisha mara ya kwanza alipoweza kuhamia hapa, alikuja na binti ambaye alinitambulisha ni mwanae, anaitwa Alice. Lakini baada ya miaka miwili nilipoweza kumuona huyo Alice, alikuwa amebadilika sana mpaka nikashangaa. Lakini tatizo sio hilo. We, tatizo lipi? Mbona unanipa umbea nusu nusu? Tatizo, alipoulizwa kuhusu mamake, alisema eti alienda kijijini. Kijijini? Si alisemaga niishi naye siku ile tulipoweza kumuuliza. Ndo hata mimi nashangaa. Sasa mama Alice kaenda wapi? Maana kijijini kwao hayupo. Na kwa mwanae pia hayupo. Wakiwa wanapiga umbea huo, ghafla waliweza kuja watu watatu ambao walikuwa wamevalia nguo aina ya kampuni moja na kuelekea katika nyumba ya mama Alice na kugonga mlango. Hao kina nani tena? Waliulizana wa mama wale na kuamua kuwafuata kwa kupanda ngazi chache tu. Habari za saizi, naitwa Emmanuel. Mimi ni mtendaji katika kampuni ya Gold. Tulikuwa tumekuja kumuulizia Mr. Anderson au Baba Alice kama yuko nyumbani kwake, lakini tunaona kimya. Baba wewe, yaliyoko hapa ni mazito. Kwa maana sasa hata mke wake hajaonekana ndani ya miaka mitatu. Alizungumza mama yule. Basi itabidi tukafikisha hii taarifa kituo cha polisi, kwani kuna documents muhimu sana aliweza kuondoka nazo kabla ya kuacha kazi miaka 5 iliweza kupita. Alizungumza yule aliyojitambulisha ni Emmanuel na kuondoka na wenzake wawili. Hivi kweli baba Alice yuko wapi? Waliulizana wale wa mama wawili wakibaki wakitazamana. Wakati huo kituo cha polisi vilionekana viatu pia mbili vikiingia. Inspector George, siamini kama tumerudi tena na tumepewa kesi ya faili lile lile tuliloweza kulifanya kazi. Alizungumza Kamanda Tobias huku akitabasamu. Kwa upande wa Alice sasa. Nini? Kesi ya Winnie inarudishwa tena? Aliuliza Alice baada ya tu kuzipokea habari hizo. Taarifa hizo pia ziliweza kumfikia Tropina ambaye aliweza kutabasamu na kusema sasa haina haja ya kuficha tena. Alizungumza na kutabasamu. Wakati huo nao alionekana Adrian akitoka kiwanja cha ndege huku Daudi akiwa mbele yake. Aliweza kufika katika nyumba ya kina Tropina na aliingia ndani, ila alishtuka sana baada ya kukutana na macho kwa macho na Larry. Oh, ndo umerudi leo eh? Aliuliza Larry na kutabasamu huku akibweka kama mbwa mbele ya Adrian kisha kuondoka zake eneo lile. We mtoto, njoo hapa. Alizungumza Larry kumuita V. Nini? Aliuliza V baada ya kufika mahali alipo Larry. Nitakuzibua kibao. Mimi sio mama wala babako wala kuchekea chekea. Umekunywa chai? Bado. Sasa kama sifikii mezani siwezi kufungua chupa. Hivi huyu mamako ana akili kweli? Anaondoka tu bila kukupatia kitu chochote. Alafu sikia, Na kupozea leo tu, usifikiri ni kila siku. Anti, aliita Lari baada ya kuona mfanyakazi anapita. Hakikisha asubuhi akishamka Gavi awe na kunywa chai. Alizungumza Lari na kumwambia V twende huku. Mama Jeni, njoo uone, alizungumza jirani wa Mama Alice. Kuna nini tena? Aliuliza Mama Jeni baada ya kufika eneo lile. Kwa Mama Alice, maskari wamekuja, alizungumza mama huyo aliyekuwa anajulikana kama Mama Aisha. Hey, mwenzangu, hebu tena tukaangalie, alizungumza Mama Jeni na kutangulia. Afisa, kuna usalama hapa? Aliuliza Mama Jeni. Yeye ni jirani zake? Aliuliza Kamanda Tobias. Ndio. Kuna dokumenti za muhimu sana za kampuni ya Gold ndio zimekuja kutafutwa hapa. Hivyo tuna search warrant tu, lakini hakuna kitu kingine tulichoweza kukifuata hapa, alizungumza Kamanda Tobias. Afande, samani, nakuomba mara moja, alizungumza afisa mmoja, na Kamanda Tobias aliweza kuingia ndani. Ulikuwa ni upande wa jikoni ambapo aliweza kukuta kamba ikiwa chini ya kiti kilichokuwa jikoni pale. Naam, kwa upande wa Alice. Nini? Wameelekea nyumbani kwa mama? Aliuliza Alice baada ya kupata taarifa hizo. Na hapo aliweza kukumbuka ya kwamba sehemu ya jikoni aliacha ushahidi wa kuonyesha dhahiri ya kwamba kuna mtu alikuwa mateka ndani ya nyumba ile. Mungu wangu, naelekea kwa kichaa, alizungumza Alice baada ya kupokea simu kutoka kwa mwanasheria Josephat. Akiwa pale pale aliweza kumuona Tropina mbele ya macho yake, na hapo ndipo alipoweza kushtuka na kudhani ni mzimu. Vipi? Kama vile umemwona mzimu eh? Alizungumza Tropina na kumfuata karibu Alice aliyekuwa akitetemeka. Tropina aliendelea kumsogelea Alice na hatimaye aliweza kudondoka chini kwa uoga. We nani? Aliuliza Mila na kutokea mbele ya Tropina kisha kusimama katikati yao. Macho yake yalipoweza kugongana na Tropina, walijikuta wote wakitazamana kwa sekunde kadhaa bila hata mmoja wao kusema neno lolote. Mila alinama na kumwokota Alice kisha akamgeukia Tropina na kumwambia, umefuata nini kwetu? Tangu lini mwenye nyumba akaulizwa amefuata nini katika nyumba yake? Aliuliza Tropina na kumsogelea Alice aliyekuwa akiogopa zaidi. Pina, aliita Lari na kushuka ngazi huku Amani akiwa nyuma yake. Na alipoweza kufika alitoa heshima, na hapo hapo Adrian alishtuka sana na yeye baada ya kumwona Tropina pindi alipokuwa akitoka jikoni na juice chakula chake mkononi. Aliweza kuidondosha sahani ya chakula chini na kupasuka. Tropina alicheka na kumtazama kwa makini. Kwa kipindi kirefu hatujaonana Adrian. Mila alimtazama Adrian na mama yake kwa makini, kisha akamtazama tena Tropina. Alipoweza kumtizama kwa makini, aliweza kukumbuka ya kwamba siku moja alipoweza kuingia katika chumba cha baba yake, aliweza kukuta gazeti ambalo lilikuwa likitangaza kifo, na juu ya gazeti hilo ilikuwa picha ya Tropina. Pia katika laptop ya baba yake picha nyingi zipo za mwanamke huyo. Alipotizama mlangoni, aliweza kuwaona wafanyakazi wa nyumba ile wote wakiwa mlangoni na kuchungulia ndani, huku wakiteta jambo fulani. Tropina tu alipoweza kuwageukia wote walipiga kelele na kudondoka chini. Alipogeuka kumtazama Milestone, na yeye aliweza kuweweseka na kudondoka chini. Kwa upande mwingine, nilimtuma mtu wa kumfuatilia Colin na ameweza kunipa ratiba yake siku nzima zote, hazina shida, ila kuna picha moja tu ambayo nimeweza kushtuka kidogo. Alizungumza Jimmy na kutoa picha moja.
Vikram alipotizama alishindwa kuielewa. Hii mbona sielewi? Kipindi cha nyuma V aliweza kutekwa na watu watatu na mmoja katika watu hao ni huyu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Colin anaweza akawa amehusika na utekaji wa V kisha akajifanya kumsaidia? Aliuliza Vikram na Jimmy alitikisa kichwa ishara ya ndio. Boss, kuna tatizo? Alizungumza Dr. Kim na kutoa gazeti ambalo liliweza kutoka siku hiyo. Nani huyo kaandika hii habari zangu? Alizungumza Vikram na kushtuka zaidi. Katika upande mwingine alionekana mwandishi wa habari akiwa anapita pita mtaani huku akiwaulizia watu maswali juu ya taarifa hizo. Gazeti hilo pia liliweza kumfikia Harman ambaye alikusanya kusanya na kulitupa mbali kabisa huko. Kwa hiyo amejisafisha jina lake sasa. Naonekana yeye ndo shujaa wa Tanzania. Dickson, sitakuacha mzima kwa kuniulia babangu. Siwezi kukuacha mzima hata kidogo. Lazima na mimi nikuulie mtu umpendaye katika maisha yako, ili na wewe uhisi maumivu na uchungu kama uliweza kunisababishia mimi. Aliinua simu yake Harlan na kupiga. Hello, change the plan. Sikahitaji haka katoto kakiwa hai. Muue, na kushindwa kufanya hivyo, basi nitakuua wewe. Alitabasamu. Kelvin, sasa hivi ni kumuua wala sio kumteka tena. Alizungumza Jackie. Wakati wa pitapita za Larry akiongozana na V pamoja na Milestone baada ya kutoka matembezi, Jacob, rafiki wa Larry, aliweza kumwona. Larry, Jacob, aisee, ulikuwa wapi wewe? Mbona ulitukimbia tu baada ya kuharibu? Kuharibu nini? Ah, acha basi kujifanya hujui. Sasa hivi huwezi kukamatwa tena na polisi, umri umeenda bana. Unaongelea nini? Mbona sikuelewi? Namaanisha Uncle Larry, tuwai nyumbani, mimi njaa inaniuma. Alikatisha mazungumzo hayo makusudi kabisa na kuanza kumvuta Larry ambaye alimshika V mkono na kuondoka naye. Ah, anafanana na babake kweli. Lakini mbona Larry anavyoniuliza kama vile hatambui ya kwamba Vanessa ni mtoto wake? Alijiuliza, lakini aliamua kuondoka baada ya kuona hana la kuzungumza. Walipokuwa ndani ya gari, Larry alikuwa na mawazo sana, kwani hiyo kauli ya pili kuambiwa kwamba baada tu ya kuharibu aliweza kukimbia. Milestone. Yes uncle. Kuna kitu chochote unakijua na mimi sikifahamu? Aliuliza Larry. Wakati huo alionekana Tropina akiwa na Nurat. Nurat ambaye alikuwa ni mkuu wa gereza na aliweza kumsaidia kutoroka. Samahani, ni kwa ajili yangu ndio maana ukakosa kazi. Ah, hapana, sio kwa ajili yako bali ni kwa wale walioweza kutega mabomu. Hivi bado tu hajapatikana ni nani aliyeweza kutega yale mabomu? Tropina, hapana, bado hajapatikana, lakini serikali yetu bado inaendelea kumtafuta. Wakati Tropina anachukua glasi ya maji kwa ajili ya kunywa, glasi iliweza kudondoka chini na kupasuka. Hapo hapo alihisi mapigo ya moyo wake yanakwenda kasi sana. Alimtizama Nurat na kutazama glasi chini. Hata kwa Dickson pia, picha ya mwanae Milestone iliweza kudondoka chini na kupasuka. Ni nini hii? Aliuliza Vikram na kwenda kuokota picha ya mwanae Milestone. Hapo hapo Vikram mapigo ya moyo wake pia ilianza kwenda kwa kasi sana. Vikram alichukua simu yake na kumpigia Larry ambaye ni bwashe wake. Yes, hello? Yuko wapi Milestone? Anaongea na simu, alafu mbona alisema anakupigia wewe na ana maongezi ya siri na wewe? Ndo anatoka ndani ya gari? Katoka ndani ya gari? Hakikisha unamrudisha na mrudi nyumbani sasa hivi. Yuko wapi? Niko naye. Fanya haraka mrudi nyumbani. Kuna mahala nitawaleta mje mkaishi kwanza kwa muda. Sawa. Larry alikata simu na kushuka nje ya gari. Hapo hapo simu yake iliita, alikuwa ni Tropina. Uko salama? Ndio. Hebu mpigie simu Vikram muulize kama yuko salama kisha uniambie. Ah, Bwashe nimeshaongea naye sasa hivi, ndio amesema nimchukue Mila. Aligotea hapo na mbele ya macho yake alimwona Milastone akivuka barabara huku gari jeusi likija kwa kasi sana na kumgonga kisha kumrusha pembeni tena mwa barabara. Milastone? Alisikika akiita Larry kwa sauti na simu ya Tropina iliweza kudondoka chini huku nako Vikram aliweza kudondoka alipokuwa akishuka ngazi. Gari lile liliweza kupitiliza na kuondoka zake. Alice akiwa nyumbani alikuwa na mashaka sana moyoni mwake na hapo hapo aliweza kuingia maaskari wa polisi. Tafadhali tunaomba uongozane na sisi hadi katika kituo cha polisi. Tuna maswali kidogo tunahitaji kukuhoji juu ya kutokuonekana kwa mamako na babako ndani ya miaka 5, hivyo ongozana na sisi. Kwa upande mwingine alionekana Vikram akiwa eneo la hospitali nje ya chumba cha operation huku akijaribu kuzunguka huku na kule, kulia na kushoto katika eneo hilo. Na Larry alikuwa amemshikilia V mikononi aliyekuwa akilia. Hapo hapo aliingia Tropina ambaye alienda akamkumbatia Vikram aliyekuwa akihitaji machozi yasimtoke, lakini alishindwa kufanikisha hilo na akajikuta akilia mbele ya Tropina aliyekuwa na yeye akilia. Hapo hapo aliingia Queen alionekana kushindwa kutembea na kudondoka kila tembeapo. Milastone yuko wapi? Yuko katika chumba cha operesheni, bado madaktari hawajatoka nje, alizungumza Larry. Ni makosa yangu yote haya, ni makosa yangu. Huenda ningekwambia ukweli basi Milastone asingetoka kwenye gari na kuja kunipigia simu mimi, alizungumza Queen. Ukweli gani huo? Aliuliza Larry na kumshusha V kisha kumsogelea Queen. Kwamba V ni... Mlango uliweza kufunguliwa na alitoka nesi mmoja akiwa anakimbia mbio mbio, mara akatoka tena nesi wa pili. Ni vipi hali ya mwanangu? Aliuliza Vikram na kumng'ang'ania nesi mmoja. Hali yake bado sio nzuri, ameweza kupoteza damu nyingi sana, hivyo tafadhali nahitaji kwenda kuchukua damu nyingine, alizungumza nesi na kukimbia haraka haraka. Nesi wa kwanza aliweza kurudi na chupa 5 za drip kisha akafungua na kuingia ndani. Nesi aliyeweza kufuata na yeye aliweza kuja na chupa 3 za damu kisha akaingia nazo ndani. Mungu wangu, mtoto wangu. Ndiyo kauli ya mwisho iliyosikika kutoka mdomoni mwa Vikram baada ya kudondoka na kuzimia mwilini mwa Tropina. Jimmy alitazama chumba kile cha operation kwa hasira na kufuta machozi yake. Utanitambua leo, alizungumza na kutoka nje. Jimmy, Jimmy, alibaki akiita Tropina aliyekuwa akijaribu kumpepea Vikram. Tropina alitoa simu na kumpigia Patrick. Mwekee ulinzi Jimmy, hakikisha hafanyi chochote cha kipuzi. Ni kipi kinaendelea jamani? Aliuliza Adrian baada ya kuwasili katika hospitali ile na kukuta wote wakimtizama vibaya. Larry, yuko wapi Dr. Kim? Yupo huko ndani kwenye chumba cha operation. Naam, kule kituoni ambapo Alice alikuwa amepelekwa kwa ajili ya mahojiano. Mwisho kumwona babako Mr. Anderson ilikuwa ni lini? Alipoaga na kwenda kazini hakurudi tena mpaka leo. Na mwisho kumwona mamako ni lini? Alipoondoka na kusema kwamba anarudi kijijini kuwasalimia ndugu zake. Je, ulimpigia simu na kumuuliza kwamba amefika? Nilijaribu kufanya hivyo lakini namba niliambiwa haipatikani. Inavyosemekana ni kwamba usiku wa tarehe 23 mwezi wa 7 2012 majira saa 3 usiku babako aliweza kuonekana maeneo ya dukani akinunua vocha na kuelekea nyumbani. Kisha baada ya masaa mawili kupita ulionekana ukitoka katika nyumba yenu. Je, unaweza kujielezea kupitia hilo? Kitu ninachokikumbuka ni kuwa baada ya babangu kuondoka nyumbani sikuweza kumuona tena, na mara kadhaa nilipokuwa nikimuuliza mamangu kuhusu baba hakupenda kabisa. Nahisi atakuwa alikuwa na mwanamke mwingine na ndio maana hakurudi nyumbani. Una hakika na unachokizungumza? Ndio, nina uhakika. Kamanda Tobias Alitoa picha na kumwonyesha Alice ambaye aliweza kushtuka baada ya kuziona picha zile. Unafahamu hawa? Ndio. Huyo ni dada yake na mamangu na huyo mwingine ni mdogo wake. Alizungumza Alice, na picha zilikuwa ni za wale wanawake wawili walioweza kuja kutoka kijijini na kuja kumwona Alice pamoja na mama yake. Wako wapi? Walikuja kunisalimia tu na hatimaye hawakukaa hata ndani masaa 5, nao walirudi kijijini tena. Niliweza kuwapatia nauli mimi. Inavyosemekana watu hawa baada ya kuja kukuona wewe hawajarudi tena kijijini wala hawaonekani. Je, uliweza kuwapigia simu na kuwauliza kama wamefika? Hapana, sikuweza kuchukua namba zao, lakini sikuelewi unaposema ya kuwa na hawa nao hawajafika kijijini. Alizungumza Alice. Na hapo ndo hata mimi naposhindwa kuelewa ya kuwa unazungumzia kijiji kipi walichoweza kwenda watu hao baada tu ya kuonana na wewe Alice. Naam, Alice alizidi kubananishwa. Lakini pia kule hospitalini hatujui kama yule dogo Mila Stone, mtoto wa Vikram, atatoka salama au ndo hatunaye tena. Usikose katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii inayoitwa Binti Kipofu.